Tumezungumza namna gani ambavyo Israel sasa hivi umezungumza hapa kwamba inaizofisha kidogo kidogo Marekani, na moja ya kitu ambacho watu wanakifikiria sana ni kifo cha juzi cha Charlie Kirk ambacho kimezua maswali mengi sana.
Ndio.
Wahusika of course nafahamu namna gani ambavyo kuna baadhi ya jamii zilikuwa zipendwezi naye.
Ndio.
Nani mhusika wa hicho kifo sasa?
Nani?
Mhusika wa kifo cha Charlie Kirk?
Nina Charlie Kirk, mhusika wake ninachoamini mimi ni deep state ya kutoka taifa la Netapaka ambao ndo wana control mambo mengi kutokea nyuma ya pazia. Sawa? Japokuwa kuna baadhi ya majina, baadhi ya mabilionea ambao wametajwa zaidi na kuna viashiria vinaonesha, lakini hakuna conclusive evidence ya kusema kwamba 100% ni huyu hapa. Lakini kitu ambacho my instincts, hisia zangu na akili zangu na kujoin dots na nimelifuatilia sana ili jambo ni wale watu, kwa sababu ya kauli alizotoa kipindi cha mwisho. Kuna makala ambayo nimeweka kwenye YouTube channel yangu ya DJ Smaa 255, nikasema kauli 5 zilizopelekewa kuondolewa kwa Charlie Kirk. Nikaweka zile kauli ziko pale, mtu ambaye anataka anaweza kwenda kuziangalia ili zimpe taswira ndani zaidi. Kwa hiyo wale ndo wana. Sasa Charlie Kirk kesi yake ni tofauti. Wapo wengi sana ambao unakumbuka mwanzo nilivyokuambia kwamba kwa nini haya mataifa sasa hivi kama yanaonekana kama anza kusupport na kuitambua. Nikamwambia ni mazingaombwe, ni upande wa ile expansion joint. Nikakwambia kwamba kuna mtiririko wa watu wengi sana ambao sasa hivi walikuwa wanawasupport wale jamaa, lakini wamegeuka kwa sababu imedhihirika kwao wanafanya mambo ambayo sio. Mojawapo ni Kirk alivyoenda katika nchi ya Netapaka akajionea. Alivyorudi alikuwa kwenye interview ya PBD akasema tena nitakuwa makini na kauli ninazotoa, ila kinachofanyika kule ni ethnic cleansing, kumaanisha kutaka kusafisha jamii nzima iliyoko pale, ndio kinachoendelea pale. Na katoa kauli nyingi sana. Na interview yake ya mwisho ilikuwa na Ben Shapiro, akasema kwa nini hivi, kwa nini hatuhoji anachokifanya serikali ya NETA, umeona, na vitu kama hivyo. Anasema tumehoji vitu vingi, tumehoji vaccine, tumehoji mambo ya lockdown, tumehoji pandemic na vitu vingi vingi, ila huko kwa nini hatuhoji? Je, hizi media hatuoni kwamba zinasema kweli kuhusiana na issue ya nchi ya Netapaka au ni tumepotoshwa? Sasa Charlie Kirk ana silaha ambayo ni ya muhimu sana, ambayo ndio tutakuja kuijoinia dot huko mwisho. Wafuasi wake ni vijana na alikuwa na kijiji kikubwa sana.
Na wanamwamini.
Yes, yeye akishaanza kubadilika anabadilisha na kijiji chake chote.
Kuna mindset kubwa ambayo inamwamini.
Yes, kwa yule akihama anahamisha kijiji, kitu ambacho they cannot afford kufanya hivyo.
Tunafahamu namna gani ambavyo Charlie Kirk alikuwa ni mtu ambaye anamsupport Donald Trump, na Trump ndo president wa Marekani. Trump kwenye hiki anahusika ama anaweza kukubali vipi mtu wake wa karibu aweze kupunguzwa nguvu kwa sababu alikuwa anamsupport?
Siamini, mimi binafsi siamini kama Trump anahusika, na ninaamini kwamba kimemuuma, umeona. Lakini pia kuondolewa kwa huyu bwana ni ndege mmoja, hapana, ni kama ndege watano kwa jiwe moja. Yes, ina mambo mengi sana ndani yake. Ya kwanza siamini, mwanzo nimepitia scenario tofauti tofauti na possibility tofauti tofauti. Ile yule jamaa wa juu kushuti kule aliye nani, ile mimi nimecancel, wametupoteza. Kuna mtu alimkamata pale pale, nimeitoa. Kulikuwa kuna jamaa wengine ambao wako karibu pale, kulikuwa kuna possibility wametumia, kuna aina fulani za bunduki ambayo imekaa kama simu, unaweza ukaifungua hivi afu ukampiga mtu, pia ni moja ya possibility. Ila kuna issue ya exit na entrance wound pia ime nani. Ila kuna scenario nyingine ambayo imetokea ambayo inazidi kupata mashiko kadri ninavyokutana na details. Kunawezekana jamaa hajafa.
Sure.
Yes, uwezekano huo upo, sio conclusive, lakini uwezekano, ushahidi, kwa sababu mimi naendaga kwa facts na logic. Kwanza fuatilia video zote na sehemu zote. Sehemu ambayo huwa kuna tukio huwa kuna tape ambayo inazungushwa kuonesha ile ni crime scene, mtu hutakiwi kuingia kutoka la nini.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Ile sehemu mpaka kesho haijazungushiwa ile tape. Sawa. Cha pili, baadhi ya watu waliokuwa karibu na kuchukua baadhi ya video, mwili ambao ulionekana kwenye kasco wakati wa kuaga, rangi yake ulikuwa umekaa kama mwili wa raba wa mdoli, una unjano njano fulani. Sawa. Ila hizo zote kunajua kuna law of probability, inawezekana ndio, inawezekana sio, sio conclusive. Ila moja ya vitu vya muhimu zaidi baada ya tukio lile la kupigwa risasi, kwa muda mchache, labda ndani ya masaa mawili matatu, alikuwa kwenye tent, hema ambalo ni futi 10 kwa 10, takriban mita 3 kwa 3. Nyuma yake kulikuwa kuna kitu ambacho kimekaa kama kamera. Ile kamera kama ni kamera ile ndio ingeweza kutoa ushahidi mkubwa sana, kwa sababu ilikuwa inamchukua direct, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamesema kwamba ile risasi ilipigwa kwa juu ikaingilia kwenye kichwa afu ikatokea hapa.
Yeah, sure.
Bado hai make sense kwangu kutokana na kwamba kungetoka damu nyingi sana huku na tofauti na hapa. Ni moja ya scenario ambazo zipo. Sawa. Kuna moja ambayo inaonyesha kwamba ni risasi moja, umeona, na kuna scenario tofauti, lakini ile kamera ndio ingeweza kutoa. Sasa baada ya watu kwenye mitandao ambao ni wajuzi zaidi kufuatilia zaidi, kuna scenario imetokea kwamba ina uwezekano iliyokuwa pale juu ilikuwa ni kitu kinaitwa hologram, ni projector, hologram projector, ambayo ukifuatilia modeli hiyo ya projector inahitaji chumba cha futi 10 kwa futi 10 ili kuweza kuproject mwili wa mtu kamili tangia akisimama akishuka. Sawa, ni moja ya scenario ambazo zipo, lakini bado naendelea kuifanyia kazi. Baada ya tukio, kuna mtu alikuja akaifungua na video zipo, kafungua kaondoka nayo. Sawa. Why? Na kwa nini ile eneo halijazungushiwa tape ya kuonesha kwamba hapa huruhusiwi kuingia, ni sehemu chini ya polisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado kuna scenario nyingi, kuna loopholes, maswali ni mengi kuliko majibu. Ila sasa turudi kwa jamaa. Kama vile mimi na mpaka leo sijawahi kutoa kauli kwamba Prigozhin amekufa, wa Wagner yule.
Yeah, sure.
Mpaka leo sijawahi kutoa kwa sababu sijakutana na conclusive evidence ambayo mimi
Tosheleza.
ilinisitosheleza kiu changu kwamba umeona? Yes. Na kingine pale kulikuwa kuna mtaalamu wa Hollywood wa kutengeneza setups. Unaona kwamba kwenye movie unaona mtu mfano kama kuna movie moja na shauri watu wakaangalie, inaitwa Swordfish. Yuko bwana mmoja anaitwa nani huyo ambaye Swordfish anaitwa
Somebody hata akamtafute.
waenda wakamtafuta, ambaye pia yuko kwenye Face Off, Nicolas Cage pamoja na John Travolta.
Okay.
Wanakuonesha jinsi gani yanavyochezwa mazimbaombo, kama mtu umeuawa, umekufa, sijui nini. Yote ni vitu, au mtu akienda kutafuta movie kama Now I See You au You See Me, zote wanaonesha hivi vitu. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana, na hii ni moja ya diversions ambazo zinatengenezwa. Mnatupiwa leo mara mwizi huyu huku, mmeenda mnamkimbiza, unasikia tena huyu huku, huyu huku. Unajua wanaambia miruzi mingi inamkimbiza mbwa.
Inampoteza mbwa. Eh.
Ndio hichi kinachofanyika hapo. Yaani kila kukicha kunaibuka kitu fulani, kila kukicha kunaibuka vitu fulani.
Eh.
Kwa hiyo inaacha maswali mengi sana ambayo yalikuwepo. Lakini Kirk alikuwa na, kama nilivyokuambia, alikuwa na ushawishi mkubwa sana. Kaondolewa yeye, alafu kaletwa anaichukua nafasi yake ni Ben Shapiro ambaye ni mtu wao. Kwa hiyo anakuja kufanya damage control, anaendelea na ile ziara yake. Jamaa alikuwa apige ziara za vyuoni. Wewe unafikiri angetoka na kijiji kikubwa kiasi gani katika hivyo vyuo? Umeona? Kwa hiyo ingekuwa ina athari kubwa sana.
Moja, kauli ambazo zipo kutoka watu ambao ni reputable kama kina Candace Owens, kama kina Tucker Carlson, ni kwamba mabosi wafadhili wake walikuwa wanamlalamikia kwa nini kwanza anaiongelea vibaya au anaichallenge story ya nadharia ya upande wa Janet Parker, lakini kwa nini anashirikiana na watu kama kuna mdada fulani ambaye jina limenitoka, kuna Tucker Carlson, kwa nini unawapa mileage? Hawa ni watu ambao wanatuumbua sisi, umeona? Kwa hiyo sasa hivi wanamleta mshikaji kwa ajili ya hiyo, lakini pia lile linakuwa ni onyo kwa wengine ambao wanataka kuenda kinyume, kuvunja utaratibu, kwamba kilichomkuta huyu na nyinyi mnaweza kikakute. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo pia ule ujumbe pia unaweza kuwa umetuma mpaka kwa Trump mwenyewe.
Hapo hapo Trump pia ulichokizungumza kwenye siku ya mazishi ya jamaa, funeral wakati inafanyika pale, Trump alienda kwenye kuna nani fulani hivi, kuna mgadi kama ni glass nini nini ile.
Yes, bulletproof glass, yes.
Kwa nini alifanya hivyo?
Kwa sababu ana maana kwamba yeye mwenyewe kashajua kwamba hali ni hatari.
Hana trust now.
Yeye anajua ni nani ambaye wanaongoza nchi, sio yeye. Yeye anajua ni nani ambaye wana run na ni nani ambaye kaikamata Secret Service, nani ambaye kaikamata CIA na mashirika mengine ambayo watu wa kawaida hawayajui. Umeona? Walimuondoa Kennedy aliyekuwa ni rais wa Marekani. Umeona? Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kutokea. So yeye mwenyewe ameanza kuchukua baadhi ya tahadhari, lakini hazitoshelezi. Watu wakiamua kama wamekufungia kazi, wale jamaa wana influence kiasi kwamba labda Mungu aseme aingie kati, lakini otherwise wale jamaa wana njia zao. Yes.
Lakini so far Trump yuko nao vizuri zaidi.
Mimi siamini yuko nao vizuri, ila anafata matakwa. Ndio maana nilishaongelea kwamba unasikia issue ya Epstein files haiishi, haitolewi, lakini haiishi kwa sababu ile ni leverage. Na pia moja ya vitu ambavyo vilimcost Kirk ni kwamba aligusia issue ya Epstein files na akataka atoe baadhi ya siri. Sasa unajua mimi leo hii nitolee, mimi nina picha zako wewe ambazo sio nzuri, ambazo zikienda duniani, yes, sawa.
Viral public,
Kwa hiyo nakwambia bana, sikiliza, wewe mimi hapa inabidi kila mwezi wewe unanilipa 200,000. Wewe utanipa 200,000 kwa sababu hutaki ziende. The moment nikishazi publish zikienda hadharani, wewe uliokuwa hutaki ya kukute yanakukuta, sawa.
na kuna toa pesa.
Lakini inamaanisha karata yangu ya turufu ndo nimeshaitumia, sina tena kingine, ushaadhirika.
Ah, okay.
Ndio maana Epstein files hazitolewi, zinabaki zinaongelewa ili kuwatisha watu ambao wako kwenye hizo files, ila hazitolewi kwa sababu ziendelee kuwakamata. Yes, kuna vitu vingi sana ambavyo viko mule ndani ambavyo vinawahusu watu wengi, kufanya mapenzi na watoto wadogo wa kiume, wa kike, na kufanya vitu vingi ambavyo ni kinyume cha sheria, kinyume na maadili. Ile ni project wanasema kabisa it was a Mossad operation ambayo ilikuwa inaongezwa na kina Bwana Maxwell pamoja na Epstein. Kwa hiyo walikuwa nayo, so wanatumia kucontrol wale watu ambao wako pale.